Naitwa Coach Myke, namtumikia Mungu aliyeumba mbingu, ardhi na bahari. Mimi sio msanii, mimi ni ripota ninayeripoti kila message inayotoka kwa Mungu. Nataka ujue hivi, mwanadamu akiwa na furaha huwa anaenjoy muziki na kucheza na kulengua kiuno, lakini akiwa na huzuni anasikiza muziki na kuelewa maneno iliyomo ndani ya muziki, akiwa na matumaini angalau inaweza mtia moyo kwa ile jambo analolipitia. Nataka mjue hivi, werefu na hekima na bidii ya mwanadamu zimefika mwisho. Sasa kila mtu ako juu ya hukumu, hahukumiwe kulingana na matendo yake. Na apandacho mwanadamu ndicho atafuna. Mwanadamu amefanya maovu na kuyafunika ndani ya moyo wake. Sasa imefika wakati chochote kimewekwa ndani ya moyo kionekane uwazi mbele ya kila mwanadamu. Wanadamu walishindwa kufuata njia za Mungu na kwenda mbali na uso wa Mungu, wakaangukia katika mikono ya maadui. Nao wakuu wa dini na wafuasi wao walidanganya wanadamu wanajuana na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu akajiunga kwa ibada zao, wakamnyang'anya mali, furaha na amani, waridhishe mioyo yao. Ujanja wa mwanadamu na hisia zake, alijidunga mwiba ndani ya moyo, akajiingiza ndani ya shimo aelewi yenye giza na hawezi jiondoa. Itaeleweka, chochote mwanadamu anadhamini ndiyo kifo yake.